بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439 biidhnillahi taala, katika kikao cha leo tutaendelea kidogo katika risala ambayo tulianza kuisoma nyuma, Tajdidu al-Iman, الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kikao kilichopita kauli ya mwandishi hafidhahullah, qala wal a'malu thalathatu anwa', amal wanazozifanya wanadamu ziko kwa namna tatu. A'malun qalbiyya, kuna amal ambazo ni za moyo, mithlu al-khawf والرجاء والحب والخشية والإنابة والتوكل وغير ذلك. كما mfano kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni amal katika amali za moyo. Kadhalika kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda, kuwa na khashia, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na amali nyinginezo. Hizi zote ni katika amal za moyo. Wa amalu lisan, na kuna amal ambazo azifanya mwanadamu kwa ulimi wake, mithlu at-tasbih والتحميد والتكبير الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قراءة Quran. كما قلت تسبيح سبحان الله، تحميد kusema alhamdulillah، takbir kusema Allahu akbar، kuamrisha mema, kukataza maovu, kusoma Quran. Hizi zote ni amali za ulimi wa mwanadamu. Qala wa a'malu aljawarih, kuna amal zinazofanywa na viungo vya mwanadamu, mithlu sadaqa was-sala waz-zaka والمشي في طاعة الله تبارك وتعالى. فهذه الأمور كلها تزيد الإيمان. أعمال ambazo zafanywa na viungo vya mwanadamu kama sadaqa, sala, zaka, kutembea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kama kwenda katika salatul jamaa na mengineo. Haya yote pamoja na yale yaliyotangulia, yote yaingia katika sababu au katika mambo ambayo huzidisha iman ya Muislamu. قال وهذا تلخيص موجز للأمور التي يزيد بها إيمان العبد. Na huu ni kwa ufupi katika yale mambo ambayo huzidisha imani ya mja. Wayaqwa, imani ya mja huwa na nguvu zaidi. Na haya tulitangulia kuyataja huko nyuma katika asbab za kuzidisha imani. Wa amma al-asbab wal umur allati yad'ufu biha al-iman Wa yanqusu fahiya bila shak kathiratun aidan. Ama yale mambo ambayo ni sababu ya kudhoofisha iman na kupunguza iman bila shaka pia ni mengi. Walabdu mutalabun bima'rifatiha, na mja atakikana ayajue yale mambo yanayopunguza imani. Tulitaja huko nyuma kuwa katika ufahamu wa mwanadamu ni kuwa ajijue wakati gani imani yake imeshuka na wakati gani imani yake yapanda, na hakuna yeyote ambaye atabakia kuwa imani yake imefika mahali haipandi wala haishuki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala liman sha'a minkum an yataqaddama au yataakhir in lam yazid iman fahuwa fi an-naqs. Iman ikiwa haizidi basi iko katika kupungua, haiwezekani kubakia mahali pamoja. Katika ufahamu mzuri wa Muislamu kila siku ajiulize, je, imani yangu leo imezidi au imepungua? Ikiwa imepungua, ajiepushe na yale yanayopunguza imani na ajiweke mbali nayo, na ikiwa imeongezeka aendelee kuzidisha kufanya asbab zinazozidisha imani. Na hiyo ndiyo tofauti iliyoko utakaoiona baina ya kwa mfano masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kuna mambo ambao wameyafanya mtu leo aweza kushangaa na kujiuliza, kweli binadamu aweza kufanya mambo haya? Lakini ni kwa sababu imani zao hakuna mfano wao, zilikuwa daima katika hali ya kupanda, kwa sababu salaf walikuwa wakikaa wakifanya muhasaba ya nafsi zao kwa je, hivi ninavyokwenda kweli imani yangu yazidi au yapungua? Akiona kuna upungufu katika iman, ajibidiisha katika kufanya asbab za kuzidisha iman na kujiepusha na sababu za kupunguza imani. Lakini leo wengi katika watu wako katika ghafla. Aweza kuwa mtu aishi maisha yake hajajiuliza nafsi yake, je, imani yangu imezidi au imepungua? Wala habari wala. Na jambo kama hili ni hatari sana kwa mwanadamu, kwa sababu tujue kuwa imani yapungua yapungua yapungua, mwisho huenda ikaondoka kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Kama vile yazidi ikazidi ikawa kubwa, kama wanavyosema baadhi salaf, amthalul jibal, kama mfano wa majabali katika nyoyo za watu. Qala wal abdu mutalabun bima'rifatiha liyahdhara minha wayattaqiyaha, na mja atakikana ajue sababu za kupunguza imani ili atahadhari na ajiepushe nazo sababu hizi. Kama qala shair, araftu ash-sharra la lish-sharri walakin litawaqihi, nimeijua shari sio kwa sababu naipenda ile shari au naitaka ile shari, lakini ili niweze kujikinga kutokamana na ile shari ninapoijua. Waman lam ya'rif ash-sharra min al-khairi yaqa'u fihi, na yule asiyejua kupambanua baina ya shari na khairi huenda akatumbukia katika shari bila kujijua. Qala wa qabla ash-shuru' fi dhikri al-umur allati tunqisu al-iman يحسن أن أشير إلى أن عدم تعاهد أسباب زيادة الإيمان وإهمال تقويته وترك العناية به يعد سببا من أسباب نقص الإيمان. Sema kabla ya kuanza kutaja yale mambo yanayopunguza imani, ni vizuri niishirie hapa kuwa kule mtu kutojitizama katika kufanya sababu za kuzidisha imani na akawacha katika kuitia nguvu imani yake, akazembea katika hilo, akawacha kujishughulisha na jambo hilo, tayari hiyo pia yahesabika ni sababu katika sababu za kupunguza imani. Kule mtu kutojishughulisha na imani yake tayari ni sababu katika sababu za kupunguza imani. Thumma inna hunaka asbabun wa awamilun Adida wa mutanawwi'a yanqusu biha al-iman wa yad'ufu. Sema kisha kuna sababu na awamil, yale mambo yanayosukuma na kufanya ile imani ipungue na kudhoofika, na mambo haya kwa aina mbalimbali. Wayumkinu an naqsimaha ila qismaini raisaini, na hapa sema tuweza kugawanya katika vigawanyo viwili vikuu. Wayatafarra'u anhuma awamil kathira, na chini ya vigawanyo hivi viwili kuna sababu nyingi zinazosukuma katika kupunguza iman zaingia chini yake. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, fahuwa alasbabu ad-dakhila au alawamil adh-dhatiyya allati laha ta'thirun ala al-iman bin-naqs. Kuna sababu za ndani ya nafsi ya mwanadamu, yani mambo ya dhati yake yule mwanadamu ambayo yanaathiri sana katika kumpunguzia imani yake. والقسم الثاني هو الأسباب والعوامل الخارجية التي تؤثر على الإيمان بالنقص. Na kigawanyo cha pili ni zile sababu na awamil, yale mambo yanayosukumia na kuathiri katika kupunguza iman, lakini si katika dhati ya yule mtu, bali ni mambo ya nje ya dhati yake ambayo yasababisha kupungua imani yake yule mwanadamu. Qala fa abda'u awalan بالكلام على الأسباب الداخلية التي يكون منشأها من الإنسان نفسه. Sema naanza hapa mwanzo kuzungumzia sababu ambazo ziko ndani ya nafsi ya mwanadamu, ndiyo chanzo cha kudhoofisha imani yake, na hili jambo latokamana na nafsi yake mwenyewe mwanadamu. Jambo la kwanza kabisa amelitaja ambalo nalikusudia kulitaja leo, aljahlu, ujinga. Katika jambo lolote la shari lolote taja, utakuta kuwa sababu ya kwanza kabisa inayopelekea watu kulifanya ni jahali, ni ujinga. Aljahlu daun, wallahi kama kuna ugonjwa ambao watu watakikana waupige vita ni ugonjwa wa ujinga, kutokuwa na elimu. Na hapa tukizungumzia elimu tukusudia ilmu ya kufahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kutambua kile alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kile alichokukataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala wa hadha ahammu al-asbab ad-dakhiliyya, katika sababu za ndani ya nafsi kubwa kabisa muhimu kabisa ni hii. Waljahlu ضد al-ilm, na ujinga ni kinyume cha ilmu. Fakama anna al-ilma yazidu fil imani wa yuqawihi, kama vile ilmu, na wewe chunguza kila unapohudhuria katika kikao cha ilmu, ukitoka imani yako iko tofauti. Hili ni jambo mujarrab. Uhai wa imani zetu wa kikweli ni kuhudhuria katika vikao vya ilmu, ambavyo pengine wengi wetu waona uvivu kuhudhuria. Tuko tayari kukaa chini kuangalia habari kwa mfano jisali zima baina al-maghribi wal isha, lakini hatuko tayari kukaa kwa mfano nusu saa kutafuta ilmu kokote kule kuna kutolewa ilmu sahihi, ilmu ya qala Allah qala rasuli. Utaona tuko tayari kukaa katika upuzi wa kuangalia mpira dakika 90, lakini hawezi mtu kukaa robo saa dakika 20 katika vikao vya ilmu ambavyo ni sababu ya kutia nguvu imani yake, chakula cha roho yake. Hili hatuna wakati nalo. Lakini utamwona mtu amekaa atizama habari tu mwanzo mpaka mwisho, akitoka pale ndio ukaona kuna baadhi ya watu kuangalia hizi habari kwingine kuna tabu, Aona kuisha maisha yake yashakuwa magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu amesikia hili, amesikia hili, amesikia lile, huku kumeibiwa hiki, huku kumefanywa hiki. Afuatiliza kwa makini sana, kaannahu almujaddid lihadhihi al-umur, kama ambaye yeye ndio atakuwa mujaddid wa haya mambo, yeye ndio ataondoa ufisadi katika mujtama, yeye ndio atafanya hivi. Kwa hivyo alichukua lile jukumu, ndio ukaona akiketi katika kikao, Masha Allah, habari zote anazo, huyu ameiba hiki, yule ameiba kile, yule amefanya hivi. Akitoka moyo wake una dhiki kweli kweli. Lakini tizama yule ambaye hana habari nazo hizo habari, aishi na yuaishi tu na maisha yake yaenda kama vile alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yake ndio vizuri. Ahudhuria vikao vya ilmu kila siku, imani yake yazidi yazidi, ikipungua akihudhuria kikao cha ilmu yazidi. Na hili lina dalili katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama vile ilmu yazidisha iman na kuipa nguvu iman, fakadhalika aljahlu wa qillatu alilmi yansha'u anha dha'af aliman. Kama vile ilmu yazidisha iman, kadhalika ujinga na uchache wa elimu huchipuka kutoka hapo udhaifu wa iman. Walihadha كثير من النصوص المتعلقة بدعوة الأنبياء لأقوامهم بينوا لهم أن سبب ما هم فيه من الشرك والمعاصي هو الجهل. Kwa sababu hiyo ukitizama nusus nyingi zinazofungamana na da'wa ya mitume kuwalingania watu wao na kuwabainishia sababu zilizowapelekea wao kufanya shirki na maasi, utakuta mitume wataja sababu ni ujinga. Kaqaulihi ta'ala, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Banu Israil walikuwa katika adhabu chini ya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa kupitia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, akawavukisha bahari. Firaun wakamwona ameangamizwa, adui yao mkubwa. Wajawazna bi bani Israil al-bahr, wakapitishwa wakavuka ile bahari. Faatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, wakipita wakakuta watu wameweka sanamu wafanya i'tikaf, yani wako pale karibu wamekaa, wakaa muda mrefu kwa sanamu lao. Banu Israili wapita watizama, wakamwelekea Musa, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi utuundie kisanamu chetu tuabudu kama wale. Yani sasa hivi waokolewa kutoka kwa dhulma ya Firaun na kufru ya Firaun, wavukishwa bahari tu, wamuomba mtume wao awafanye washirikina. Musa akawaambia, qala, akitaja sababu ya wao kusema maneno kama yale ya kijinga, qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wafanye ujinga na mna ujinga nyinyi. Na leo ndio watu wapata tabu, maduati wapata tabu kwa hao wajinga. Wajinga wana misikiti yote ulimwenguni, si Mombasa tu. Ukiona kuna shida ndani ya msikiti, mwangalie vizuri, unaleta shida utakuta ni jahil, mjinga. Siku zote shida yoyote inayotokea ulimwenguni, hata katika mambo ya kidunia, utapata ni mjinga. Mjinga tu. Ampewa chupa atie maji, aenda kutia mafuta taa, aiweka mbele za watu, juu ya freezer aiweka, aje mtoto achukue anywe. Imfikaje kufanya hivi? Kwani we hujui kuwa hapa haifai kuwekwa hii? Jahil. Mambo ya kidunia tu ya kawaida. Nenda kokote wewe, uliza shida yoyote iliyotokea, imetokea kutoka kwa mtu mjinga. Jinga mzigo. Musa alayhi salatu wassalam alipoambia Banu Israil, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah awamrisha mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, Sasa wewe vipi watufanyia mzaha sisi? Sisi tukwambia nenda kaulize nani anaua, wewe tuambia sisi chinja ng'ombe. Musa awaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhidhuna huzwa? Madha qala lahum Musa? Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Fasta'adha al-anbiya min aljahl. Mitume wameomba hifadhi ya Allah kutokamana na ujinga. Leo mimi nashangaa na baadhi ya ndugu zetu, ukimwambia jambo katika dini akamwambia unajua sisi majahili sisi. Yani wewe wakubali kuwa jahili wewe, na sio kuwa eti asema sisi majahili atatafuta ilmu aondoe ule ujinga aliokuwa nao. Ameridhika na ule ujinga aliyokuwa nao, ameridhika, yani radhi bil jahl, adi, hakuna shida yote, sisi wajinga. Jamaa akubali jambo kama hilo, wakati mitume asema a'udhu billah an akuna min aljahilin. وقال تعالى ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Lut alipowaambia watu wake, nyinyi mwafanya uchafu aliyokuwa mwaona. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, nyinyi mwafanya uchafu waume pasi na wanawake. Ili jambo la ajabu wallahi, ambalo leo waliyadhu billah limeenea, asallallahu alafiyata wassalam. Mmoja katika salaf asema wallahi nisingeliamini kama mwanamume aweza mfuata mwanamume mwenzake kama ikutajwa kisa cha Lut katika Quran. Lakini leo imekuwa jambo adi mpaka watu wapiganiwa ati ni haki zao, yani wana haki ya kufanya uchafu kama huu. Wallahu almusta'an. Yote ni nini? Qala bal antum qaumun tajhalun. Wallahi bali nyinyi ni watu wajinga, majahil. Ndio ule ujahili umkupelekeni huko. وقال تعالى عن إبراهيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. Fikiri hapa amekosea. Ibrahim kusudiwa hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Az-Zumar ndio ameamrishwa awaambie Makuraish, qul, waambie, afaghayra Allah ta'muruni, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwaniamrisha mimi, a'budu, ni muabudu, ayuhal jahilun, enyi wajinga. Sinawaambia mimi shari yote yatokamana nini? Na ujinga na watu wajinga. Watu wajinga wana ajabu. Ndio yale iwakata mti, kumbe amekaa kwenye mgogo ule utakaoanguka. Yeye akata, kumbe amekaa kwenye mgogo. Yeye utaanguka wewe. Hamisi anguki. Kisha akianguka kuuliza ulijuaje kama nitaanguka wewe? Wewe unjuaje kama nitaanguka wewe? Yaani yeye ameketi kwenye lile gogo la mti upande ule wa kuanguka. Kisha iwakata kule mbele. E baba, hapo utaanguka. Mimi sianguki. Wakata akianguka kuuliza wewe unjuaje kama nitaanguka? Wewe una watu wote wajinga kama wewe. Mjinga. Ujinga wako ndio unakupelekea huko. وقال تعالى وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Sababu wakati wa jahiliya wanawake walikuwa wakiketi wazi kabisa, waliyadhu billah. Na wewe angalia mambo yoyote ya shari ambayo ni katika nini? Mambo ya kijahilia, ujahilu yatosheleza. Qaul mashhuri Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu sema kafa bililmi sharafan an yad'iyahu man la yuhsinuhu, yatosheleza ilmu kuwa ni utukufu hata yule ambaye hana elimu adai kuwa ana elimu, hata yule ambaye hana elimu adai kuwa ana elimu. Wengi katika watu leo hawezi kukubali kuwa yeye ni mjinga, pamoja na kuwa ni mjinga hawezi kukubali, na atadai kuwa yeye pia mfano nini amesoma. Na mfano mzuri uko hapa kwetu Mombasa, sababu tuishi hapa, acha tuzungumzie hapa. Wengi katika watu leo wakizungumziwa sunna, wakizungumziwa ilmu, utawakuta sema fikiria mimi mjinga, kumbe alisoma kwa Maalim Jugu. Hata kaida pia ile alfa tatene ane hiyo pia hakumaliza yeye.
Anakum ain, hizo pia hakumaliza hizo. Hata sijui maneno kutoka wapi yale. Bainakum binakum, mambo hayako hata kwenye lugha ya Kiarabu, lakini pia hayo hakuyasoma ma wala shay. Lakin law tukhbiruhu bi shay'in 'an al-'ilm ana minhum an yadda'iyahu man la yuhsinuhu ma had yaqbal al-jahl. Hakuna mtu akubali mjinga. Ilmu mtu yoyote anayo. Wewe wafikiria mimi nazaliwa bana najua kila wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Usituambie kuwa unzaliwa Mombasa, sijui umekulia, majahili wengi tu, hayat kibar aljuhala wote wako humu. Lakini mtu hakubali, bali yaweza kusema si mimi nasoma mimi. Hebu muulize unasoma wapi wewe, kisha usikie vituko. Lakini ilmu ya dunia atakubali ni mjinga. Wewe unasoma hapa, sisi watu standard 4 bwana. Okay, basi mtu ashakupima akili yako kusema hivyo. Haya sawa. Ashakuweka daraja yako mahali pako. Kwa hivyo hata ukizungumza chochote wewe yakuelewa tu. Mwisho wa kuisha utaambiwa standard 4. Samehu. Na sisi pia tutajieni ulifikia wapi? Mimi nilivyoona mambo yamezidi ya vikoto, wengi usema hivyo. Basi mimi nikakimbia bwana. Hata sikumaliza juzu amma, basi shakuelewa sasa. Kwa hiyo hutotupa tabu. Kwa hiyo tuambie tu kiwango chako ulifikia wapi kule zamani. Aljahl daun. Ali ibn Abi Talib akasema wakafa biljahli dhamman, yatosheleza kusimwangwa kwa ujinga. Ujinga ni kitu kibaya. An yatabarra minhu ahluhu, kuwa wale ambao ni wajinga pia wajitenga na ule ujinga. Ye mjinga tayari, lakini akubali. Nani jamani duniani akiitwa wewe mjinga mkubwa, aswa naona raha, yaftakhir bihadha? La wallah, hatta law kana aghba an-nas ajhal an-nas ma yaqbal hadha. Hakubali, atapigana na wewe. Kwa nini umemwita mjinga? Kwa hivyo jahilia yanasibishwa mara nyingi na mambo ambayo ni maovu, ni mabaya. Qala wal ayat fi hadha al-ma'na kathira. Faljahlu ra'su ad-da'i, ujinga ndiyo kichwa cha maradhi yote. Wa asasul musiba, ndiyo msingi wa misiba. Fa'indama yajhalu al-'abdu din Allah, mtu anapokuwa mjinga haijui dini ya Allah, wama yuqarribu ilayhi, na yale mambo yanayomkaribisha na Mola wake, yansha'u an dhalika fi'l al-ma'asi, hapo basi yachipuka kufanya maasi, kufanya maovu. Walinhirafu albayyin an dini Allah subhanahu wa ta'ala, na kupinda kwa wazi wazi kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala innama at-taubatu 'ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, amilu as-su'a bijahala, kwa sababu ni wajinga hao, ndio maana akafanya uovu. Lakini hawa wakitubia, thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. ومعنى الجهالة في هذه الآية، معنى يوجينغ katika hii aya, أي جهالة الفاعل لعاقبة المعصية، ni ujinga yule mtendaji yale maovu kutojua mwisho wake yale maovu anayofanya nini. Wallati min ahammiha, katika yale mambo ambayo ni muhimu zaidi kuyajua katika unapofanya maasi, sakhatu rabb subhanahu wa ta'ala wa iqabuhu, kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya Allah. Fa innahu yanghamisu fiha wa takthuru minhu, tamwona mtu avama katika maasi, maasi ya mengi kwake. Walihadha kullu man asa Allah jalla jalaluhu fahuwa yajhalu ma yatarattabu ala hadhihi al-ma'siyah min adrarin wa akhtarin kathiratin fi ad-dunya wal akhirah. Kwa sababu hiyo kila anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ni mjinga wa kutojua natija ya yale maovu na maasi anayoyafanya katika madhara na hatari nyingi hapa duniani na kesho akhira. Kumbuka aya moja katika suratul Ankabut, Allah subhanahu wa ta'ala sema fakullan akhadhna bidhanbihi, wallahi hakuna yeyote aliyeadhibiwa isipokuwa aliadhibiwa kwa dhambi yake. Allah subhanahu wa ta'ala weka wazi, fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja katika wale walioangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala waliangamizwa kwa sababu ya madhambi aliyofanya.
Mtu afanya maasi hajui mwisho wake mbaya ni kitu gani. Maasi unayoyafanya, waliyadhu billah, sallallahu yafina wa iyyakum, athari yake ikiwa hutatubia utaiona, ikiwa si sasa utaiona mbeleni. Lakini hakuna maasi yanayokwenda bure. Wallahi, kila maasi tunayoyafanya tutakuja kuona athari yake, kama si leo ni kesho, ikiwa tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ujinga ni sababu kubwa ya kudhoofisha imani. Muislamu ajinyanyue kutoka katika daraja hii mbovu, daraja ambayo watu wake Allah subhanahu wa ta'ala sema ulaika kal an'ami bal hum adall. Sidhani kama mtu akubali kuwekwa katika daraja kama hii, kuwa kama mnyama, bali awe amepotea zaidi, kwa sababu Allah amempa njia za kupata ilmu lakini hakuzitumia. Afadhali yule ng'ombe ajua maslahi yake, lakini mtu kama huyu yuko chini ya ng'ombe na mbuzi. Sallallahu alaihi wasallam. ويقول الله سبحانه وتعالى إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Akawaweka kuwa ni wanyama waovu kabisa hawa majahil. Vipi mtu ataridhia kuwa na safu moja na watu kama hawa? Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.